Watukufu wa Islamu, nitakuwa dhalim wa hutuba hii ya leo kama sitazungumzia kuhusu utukufu wa siku hizi 10 za mfungo tatu, kwa sababu ndizo siku ambazo tumo ndani yake. Na kabla ya kusema lolote, yafaa kumshukuru Allahu jalla jalalu kutuwafikia tukaweza kuziona hizi siku tukiwa tuko hai na tukiwa ni wazima, kwani kuna wengi ambao kwamba walikuwa wanatamani wazifikie hizi siku tukufu, lakini wameshaondoka katika dunia hii. Na vile vile kuna ndugu zetu wengine zimewaingilia siku kama hizi, lakini hawana utulivu na amani ambayo tuko nayo sisi, kama ndugu zetu wa Palestini. Ramadhani iliwaingilia wakiwa katika heka heka, hawana utulivu, wakiona mitihani mingi iliwakumba, na Idi vile vile ikawaingilia wakakosa vile vile amani ambayo tuko nayo sisi. Na hizi siku zimeingia kwao na mpaka sasa bado wako katika hali ngumu na kuitafuta amani ambayo mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Yafaa kushukuru kwa hilo na kutochoka kuwaombea ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapelekee nusra yake na awapatie vile vile utulivu na amani katika miji yao kutokamana na aadai Islam. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia nilikokuwa naanza khutba hii, nikasema nitapendelea kuzungumzia utukufu wa hizi siku 10 za Dhulhijja. Hizi siku 10, ndugu zangu, za mwanzo wa mwezi huu ni siku ambazo ni adhimu na ni siku ambazo zina fadhila kubwa sana, kwa sababu siku hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameziapia ndani ya kitabu chake kitukufu pale alipoanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Akaapa kwa Allah akaapa Allah jalla jalalu kwa alfajiri, kisha vile vile akaapa kwa siku hizi 10 za mfungo tatu. Ndio kauli ya jamhurul ulama, wa layali al-ashr, hapo iliyokusudiwa ni hizi siku 10 za mfungo tatu. Siku 10 hizi nitazizungumza biidhnillahi taala nikizifunganisha na fadla ya kumkaribia Allah jalla jalaluhu, ya kuwa kuna umuhimu sana sisi kutafuta kila namna ya kuwa karibu sana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni nani ambaye yastahiki kuwa karibu yake zaidi yake? Bila shaka hakuna isipokuwa ni yeye. Kwa minajili hii napenda niwaletee hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayobainisha makubwa yaliyoko katika siku hizi 10 za mfungo tatu. Hadithi ambayo ameisimulia Ibn Abbas radhiallahu anhu, ikipokewa na al-Imamu al-Bukhari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah?
Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma min ayami, hakuna katika masiku, alamalu salih fiha, amali njema ambayo itafanywa ndani yake, ahabba ila Allah, ahabbu ila Allah, inapendeza zaidi, inamfurahisha zaidi Allah, min hadhihi alayami alashr, kuliko mtu kufanya amali njema katika hizi siku 10. Hapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akikupata umeifanya amali njema katika siku hizi 10, anafurahi sana na kufurahishwa sana na amali yako ile kuliko siku nyingine zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, masahaba walishangaa na wakauliza, kwa sababu katika vichwa vyao wanajua kuna amali nyingine ambayo hiyo haipitwi na amali nyingine yoyote ambayo ni amali ya jihad. Ndio wakamuuliza, wala aljihad fi sabilillah, hata pia kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, mtu kwenda jihad kupigana pia yashindwa na amali ambayo mtu ataifanya katika siku hizi 10. Mtume akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi yenyewe inashindwa na amali ambayo mtu ataifanya katika siku hizi. Kaa kwa makini ufikirie jihadi fadhila zake. Nenda kawaulize maulama, shahidi ana daraja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikikupa moja tu kwamba tone lake la damu likitoka pale, damu zake zote zinafutwa kwa mujarrad hapo hapo. Huyo anangojea kuingia peponi tu shahidi, lakini hata huyo atashindwa na mtu ambaye atafanya amali katika siku hii, ila isipokuwa yupi? Shahidi ambaye atatoka kharaja binafsihi wa malihi, aende vitani yeye mwenyewe na alichonacho pia amebeba mali yake, kisha thumma lam yarji min dhalika bishay, kisha kusirudi chochote hapo, yeye afe huko na mali yake yote amalizike. Huyo peke yake ndiye atakayeweza kumshinda yule ambaye atafanya amali katika siku hizi. Niambie fadhila hii, alafu hizi siku zipite, wewe unahesabu tarehe tu, leo ngapi, leo ngapi, ukishtuka unaambiwa kesho Idi. Amali saleh ukizitizama ni zile zile za kawaida tu, tutakuwa tumekula hasara ndugu zangu, kwa sababu hizi ni katika ofa ambazo walio makaburini sasa hivi wanatamani lao wangeweza kufufuliwa wakapewa tena uhai waishi, wazivamie kuzitendea mema siku kama hizi. Allah ametuletea tufaidike nazo, na ni katika miongoni mwa fadhila zake anazotufadhilisha kila kukicha. Ndugu zanguni, siku hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam oda anayotoa kutuambia sisi asema, faakthiru fihinna min at-tahmidi wat-tahlili wat-takbir. Faakthiru, fanyeni wingi katika siku hizi. Mambo gani? Min at-takbir, kuleta matakbiri kwa wingi sana. Ni siku za kutajwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu sana, na siku za tahlili, la ilaha illa Allah katika mdomo wako iwe inatoka sana, Allahu akbar iwe inatoka sana, alhamdulillah iwe inatoka sana. Siku za kutukuzwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwani ni mnajua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukumbuka na kututaja nikiwa na sisi tutamtaja na kumkumbuka, pale aliposema fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfuruni, nitajeni nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, na munishukuru kila wakati, wala msinikufuru. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe kama vile masahaba wa Mtume Muhammad. Hizi siku tuzing'ang'anie Kuangalia kile tunachoweza kufanya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanye. Tukithirishe amali za aina mbalimbali. Kuna wale wanaoshika somo, kuna wale watashika sadaka nyingi, kuna wale watasoma Qur'an kwa wingi, kuna wale watafanya dhikri kwa wingi, na wengine watafanya hili na lile na lile na lile. Yote haya tunayafanya ili tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kutosheka ukasema mimi nafunga tosha, sema bado naongeze nyingine. Kila ukifanya amali njema sema bado hizi siku zitaniponyoka mimi, wacha niongeze na amali nyingine. Inashinda jihadi amali ya siku hizi. Tuwe kama yule sahaba Abu Umama al-Bahili. Usahaba ilipofika wakati wa vita, Mtume alipoandaa vita, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwako, ud'u Allah li an yarzuqani bishahada, niombee Mwenyezi Mungu anijalie huku ninapokwenda katika vita nikipigana nisirudi tena, nife niuawe shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea opposite, akasema Allahumma sallimhum wa ghanimhum, Mwenyezi Mungu nakuomba hawa watu wakokwenda katika vita wasalimishe, warudi salama, alafu wape ghanima. Asema tukarudi salama na tukapata ghanima nyingi sana. Unadhani huyu sahaba alisema sasa mali nimepata, senti nyingi zimeingia, imetosha? Wallahi hakutulia, alirudi tena kwa Mtume asema thumma ataituhu, nikarudi tena kwa mara ya pili nikamwambia Rasulullah, niamrishe amali ambayo nitaichukua kutoka kwako, niwe ninaikamata naifanya amali hiyo itakayonifaa mimi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alaika bisawm fa innahu la mithla lah, ikiwa wataka kuongeza nyingine basi shikana sana na saumu, kwani saumu haina mfano wake. Allah sema saumu li wa ana ajzi bih. Ulama usira wa tarikh wasema nyumba ya huyu sahaba hakukuonekana tena kukiwaka moto wala kukifuka moshi, isipokuwa kukionekana kunafuka moshi ndani ya nyumba, watu walikuwa wakijua kwamba Abu Umama amepata mgeni. Lakini walishikana na saumu, yeye, mkewe, mfanyikazi wake, nyumba inafungiwa, anaongeza baada ya kufunga hizo saumu. Kisha alirudi tena akamwambia Rasulullah, nilikuambia uniambie amali niifanye inifae, na ukanipa, na mimi ninaifanya na nimeshikamana nayo, bado sijatosheka ya Rasulullah, nipe nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, i'lam, jua, innaka lam tasjud lillahi sajdatan, wewe hutasujudu sijida yoyote ukimsujudia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, illa rafa'a Allahu biha laka daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sijida yako hiyo moja tu atakunyanyua daraja na atakufutia madhambi yako. Swali sana. Usahaba akawa anashikana na ibada za swala za faradhi, akawa pamoja na sala za suna, juu kuna somo huko. Nakumbuka alitaka kufa katika jihad, anamkaribia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ukimkurubia kwa ibada, faida yake utakuwa kipenzi chake. Anza kwa yale mambo aliyokufaradhishia. Hizi swala mfano za faradhi, hakikisha zisikuponyoke. Kisha hakikisha zisuna suna, hasa kumi hili ng'ang'ana usifanye. Ukimkaribia Mwenyezi Mungu namna hii, utakuwa waliyullah, utakuwa kipenzi chake. Atakayesimama kutaka kukufanyia uovu wa aina yoyote ataumia tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe atakutawalia na kukusimamia juu ya mambo yake. Sikiliza hadithi al-Qudusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, man daa li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote atakayenifanyia uadui kipenzi changu, huyo ashajitangazia vita baina yangu mimi na yeye. Kisha akasema, Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hajanikurubia mja wangu kwa kitu chochote kile ambacho kwamba ninachokipenda zaidi kama anikurubie mimi kuyafanya yale mambo ambayo nimemfaradhia kuyafanya. Kisha anasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, na mja wangu hatoacha kunikurubia mimi kwa ibada za suna mpaka mimi yale mapenzi kwangu huvutika naye mpaka mwisho mimi humpenda. Fa idha ahbabtu, haya ukipendwa kuna nini? Msikilize Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, asema fa idha ahbabtu, nikimpenda mja wangu huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih, mimi sasa itakuwa ndio sikio lake analotumia kusikilizia. Anaweza kusikilizishwa mambo ambayo wewe kikawaida huwezi kuyasikia, yeye akasikilizishwa. Na anaweza kuyaona mambo ambayo wewe kwa macho yako huwezi kuyaona. Sasa anakuwa anatumiwa pawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye anamsikilizisha vitu, maneno yake anamfahamisha vilivyo ambavyo mwingine hawezi kufahamu kama unavyofahamu wewe. Anayasikia maneno yake vizuri, mwingine hawezi kuyasikia zaidi yako wewe. Kisha asema baada ya kuwa ni macho yake si tu, asema wayadahu allati yabtishu biha, na mimi nitakuwa mkono wake anautumia kufanyia jambo. Wa rijlahu allati yamshi biha, kisha itakuwa ni mguu wake ambao anatembelea. Yani yeye hakamati isipokuwa kile anachotakiwa, mikono yake haifanzi isipokuwa lile linalofaa kufanya, miguu yake haiendi katika sehemu isipokuwa ile anaitaka yeye. Kisha sema wa in saalani la utiyanna, na ikiwa ataamua kuniomba mja wangu huyo, mimi niko tayari kumpa. Wala in istaadhani la uidhanna, na akiamua kuja kwangu kutaka mimi nimlinde na nimhifadhi, niko tayari mimi nitakuhifadhiwa. Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa mtetezi wako ukimkaribia. Angalia sahaba mmoja anaitwa Abu Ma'laq. Huyu sahaba ametoka kwenda kufanya biashara zake, amepakia kila kitu chake katika farasi wake, anaelekea anakoelekea. Akifika njiani, jambazi amemtokezea usiku, ana kila aina ya silaha hapo, kisu anacho yeye, panga analo yeye, mkuki anao yeye, na jaza vingine unavyovijua wewe. Anamwambia simama, leo ndio siku yako ya mwisho imefika. Sahaba anamwambia ikiwa una haja ya chochote chukua hapo, hata ikibidi uchukue zote chukua, lakini tu niachie mimi, ni mlezi, watoto wananisubiri, nakuja kutafuta riziki huko. Kuna faida gani ya wewe kunimaliza? Najua umejihami vizuri sana. Yule akamwambia la tuhawil fa innaka maktulun maktul, usiniambie huku wala usinipeleke huku, leo nakuua tu nakuua. La tuhawil. Sahaba alipoona sasa huyu kumbe hata hataki kitu, na kawaida wengine huwa anakuvamia akupokonye, huyu kumbe hana haja ya chochote, haja yake ni kunimaliza. Akaona sasa huyu mambo yake ni mengine. Pale pale akamwambia liya talabun, mimi nina jambo kwako nataka moja tu na kuomba unipe. Wewe ukisikia kisa hiki utafikiri ni drama hii, lakini hawa watu kufikia hapo tunakoelekea kuwazungumza, walivuta mapenzi ya Allah wakawa mawalii wake. Yule bana akamwambia usipurukushe wala usibabaishe, nitakumaliza tu. Akamwambia nina ombi langu moja tu mimi. Hakubabaika kwa sababu alikuwa nini? Anajua kwamba ukimjua Mungu wakati wa Raha naye na yeye vile vile anakujua wakati wa dhiki, na ukimkumbuka na yeye vile vile anakukumbuka. Watu watasahau, watu watakuacha mkono, lakini yeye hakusahau wala hakuachi mkono. Mwangalie sahaba mwingine aitwa Hudayr. Huyu sahaba Hudayr, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaa jeshi na akawapa askari wake kila kitu, akamsahau huyu sahaba akaitwa Hudayr kumwandaa chakula chake na vitu vyake za kwenda kule vitani. Kisha yeye sahaba huyu akawa amewekwa nyuma kabisa katika ule msafara. Watu walipokwenda, akabakia nyuma, anafuata msafara ule, akiangalia hana chochote alichokibeba, na wenzake anajua wazi kwamba kila mmoja ameandaliwa mzigo wake. Unajua alifanya nini usahaba? Alichokifanya, alianza kufanya dhikri moja kwa moja, akawa anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kisha akimaliza maneno haya akasema ya rabbi hadha khairu zad, e Mola wangu, hizi ndiyo zawadi bora, kama wenzangu wamepewa kupewa, mimi nakamata hii dhikri yako tu. Akawa naikariri hiyo. Alipokuwa kule njiani anafanya dhikri kama hii, Jibril alayhi salam akashuka haraka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna rabbaka yuqri'uka salam, Mola wako anakusalimia. Baada ya salamu anakwambia, wewe umewaandaa askari wako wote, lakini umesahau kumwandaa Hudayr, hukumpatia chochote, na yeye yuko mwisho wa msafara na anasema maneno yanatoka kwenye kichwa chake ni dhikri. Baada ya dhikri hiyo anayoileta, basi jua Muhammad kwamba kuna nuru ambayo inatoka itakayomfaa siku ya Kiyama, itakuwa imejaa baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo fab'ath ilayhi bizad, Muhammad haraka chukua maandalizi na chakula chake apelekewe kule aliko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, kumbe huyu sahaba ilikuwa sijampa kitu. Hapo hapo akaandaa, akamtuma mtu akamwambia, haraka sana, chukua chakula, nenda mpaka mahali fulani, utamwona sahaba wangu fulani, na ukifika kabla ya kumpa, kwanza sikiliza maneno atakayosema, uyarekodi, alafu uje uniletee mimi. Na baada ya kumpa, alafu sikiliza tena na umwangalie atafanya nini, kisha uje niambie, maana Jibrili amekuja kunieleza habari zake kuwa nimemsahau, na umwambie hasa samahani sana kwa kwamba ulikuwa umesahauliwa, lakini Allah amemtuma Jibrili amekukumbuka. Basi yule bwana akafika, akifika kabla ya kumpatia mzigo wake, kakaa sasa anamsikiliza. Akifika anampata, anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Akimaliza sema hadha khairu zadi ya Rabb, hii ndiyo zawadi bora na ndiyo mzigo bora kuliko zile walizopewa wenzangu. Yule bwana akarekodi yale maneno. Baada ya kurekodi maneno yale, akamsongelea karibu, akafika akamsalimia, akamwambia Mtume anakusalimia. Baada ya salamu anakuomba samahani sana, alikusahau kukuzawadia, umsamehe kwa hilo, lakini zawadi ndio hii na mzigo ndio huu. Kisha anakwambia Jibrili alishukishwa akaja kukumbushwa yeye Mtume kuhusiana na habari yako, ndio mimi sasa hivi nimeletwa kwako. Yule sahaba kuambiwa maneno haya kwamba Allah amemkumbuka huko juu, kabla ya kuchukua ule mzigo na kufungua chakula kula pale ndani, aliuchukua akauweka kando. Alipoweka kando, sasa akaanza kulia, machozi akawa yanamtoka. Kisha akasikika anasema, kwanza hamidallah wa athna alayhi, alimuhimidi Allah Akamsifu, wa salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na akamsalia sana bwana Mtume. Kisha baada ya hapo akasema alhamdulillahi rabbil alamin, hakika sifa njema zote zinakustahiki wewe Bwana wa viumbe vyote. Dhakarani rabbi min fawqi sab'a samawat wa min fawqi arshi wa rahima ju'i wa dha'fi ya rabbi kama lam tansa Hudairan faj'al Hudairan la yansa. Akasema maneno haya, akasema ya Rabbi, wewe umenikumbuka mimi ukiwa huko juu ya arshi yako na juu ya mbingu zako, na ukahurumia ukanionea huruma kuhusu njaa nilionayo mimi na udhaifu wangu. Ya Rabbi, kama ilivyokuwa wewe humsahau Hudayr, mfanye huyu Hudayr ambaye ni yeye asikusahau maisha yake. Yule bwana akasikiza haya maneno, akampa chakula, akarudi zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampasha hiyo habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopasha habari, alimwambia yule sahaba, basi wewe unayaona hayo uliyoyaona na kuniambia hayo tu, lau annaka rafa'ta ra'saka ila samaa la ra'aita likalamihi dhalika nuran sati'an baina as-samai wal ard. Akamwambia, bahati mbaya hukunyanyua macho yako kuangalia juu. Laiti ungenyanyua macho yako kuangalia juu, wewe ungeona nuru imezagaa baina ya mbingu na ardhi kwa maneno yake hayo. Sahaba huyu mpaka siku roho yake inatoka, ulama tafsiri na tarehe na sira wanasema anakufa na huku anainua kidole, maneno yake ya mwisho asema la ilaha, yuko kwenye dhikri, hajamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi siku 10 za Dhulhijja, Mtume anasema faakthiru, fanyeni wingi sana min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmidi, katika kumkabirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah jalla jalaluhu. Hapo kweli tutakuwa tumezifanyia kazi na kuvuna mazuri yaliyoko katika siku hizi 10. Sahaba akamwambia, kama umeamua hivyo basi nipe ombi moja tu, ombi langu ninalokuomba nipe niswali rakaa 2 kisha uniue. Akamwambia, swali, utatoroka wapi? Niko na wewe tu hapa. Akaingia kwenye swala. Alipoingia katika swala, wacha sisi leo tunaswali pengine tunafikisha na kumaliza twende, lakini wao walikuwa wakijua kwamba as-salatu kahful mu'min, kwamba sala ni ngao ya mu'min, wa aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid, na position ambayo mja anakuwa karibu sana na mja wake ni pale akiwa ameingia ndani ya swala, hasa akiwa pale kwenye sijda. Akaingia ndani ya swala, jambazi yuko pale na panga lake anamsubiri. Alipofika katika sijda, pale katika sijda akaanza kuzungumza na Allah jalla jalaluhu, akimwambia ya Wadud, ya dhal arshi almajid, ya fa'al lima turid, as'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudam wa binuri alladhi mala'a arkana arshik an takfiyani sharra hadha al-lis ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Yuko pale katika sijida, amuita Mwenyezi Mungu, anambembeleza kwa majina yake matukufu, amwambia ya Wadudu, ewe mwenye kuwapenda waja wako, ya dhal arshi almajid, ewe mwenye arshi tukufu, ya fa'alu lima turid, ewe unaifanya unalotaka. As'aluka, mimi sasa hivi nakuomba, bi'izzatika allati la turam, kwa ufalme wako ambao hauondoki, na kwa vile vile utukufu wako ambao hauna mfano wala hauondoki wala haupungui, na vile vile kwa zile nuru ambazo zimejaa katika arshi yako, na kuomba sasa hivi huyu jamaa amekaa tayari ataka kunimaliza, na wewe ulituambia tukikukaribia Kwa ibada za faradhi kisha tukitia na sunna, wewe utatuokoa na utatulinda. Kwa hivyo mimi hapa sina wa kunilinda isipokuwa ni wewe. Hapo alipotamka sahaba huyu, ya mughithu aghithni, ewe mwenye kuokoa niokoe. Mbingu huko juu malaika wote wanapiga makelele, wanamwambia ya Rabbi, toa nafasi nishuke niende nikamtetee huyu. Malaika wote wataka hiyo chance ya kuja kutetea huyu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa idhini malaika anaishi katika wingu wa nne, akashuka malaika yule akaja pale pale, jamaa na panga lake. Alipokuja akamsalimia yule sahaba Abu Ma'q. Baada ya kumsalimia akamwambia, sasa la takhaf, itma'inni qalbak, tulia upoe. Huyu jamaa si alikuwa anataka kumaliza, kaa kando utizame vile namna nitakavyomfanya mimi. Malaika yule aliposhuka alikuja na helmet akiwa amevaa nguo zake nyeupe juu ya farasi wake. Kumaliza tu sahaba swala ile amekuja. Baadhi ya ulama anasema akiwa pale pale katika sijda ameshuka, akamsubiri. Alipopiga salama akamwambia, haya, nipo hapa, usiwe na wasiwasi, tizama nitakapokufanyia huyu. Akamwendea yule jamaa akamwambia, wewe ulikuwa unataka kumuua huyu, wewe unajua huyu siku 10 za mfungo tatu alikuwa akijikurubisha sana kwa Allah. Wewe unamjua huyu, huyu anajikurubisha kwa Allah kuanzia ibada za faradhi na zile za suna, huyu ni waliyullah. Akamkata kata mapanga akammaliza pale pale. Baada ya kumaliza akamwambia, nishafanya kazi yangu, naenda zangu. Sahaba anamfuata mbio, amuuliza, man ant, nani wewe? Akamwambia, kwani wewe hukuomba katika swala yako na hukutaka msaada huu? Ndio mimi nimeshuka kwa ajili ya kuja kufanya kazi hii, nishakufanyia. Na ikiwa nyinyi mtamkurubia Allah jalla jalalu namna kama hii, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi siku zote hizo. Ma min ayamin, hakuna katika siku, alamalu salih, amali njema mtu atakazozifanya, ahabu ila Allah, zinapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayami alashri, kuliko mtu kufanya amali nzuri katika siku hizi 10. Mungu Mwenyezi Mungu atuwafikie kuyafanya mema na mazuri katika siku hizi 10. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim wal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. يقول مولانا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أكبر، وأقم الصلاة.